Katika tukio la kusikitisha lililotokea hii leo Julai 24 mwaka 2025 mashariki mwa Urusi, ndege ya abiria aina ya Antonov An-24 inayomilikiwa na shirika la ndege la Angara Airlines imeanguka katika eneo la Amur karibu na mpaka wa China. Ndege hiyo ilikuwa ikisafirisha watu 49 wakiwemo watoto watano na wafanyakazi wa ndege sita. Kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la habari la TASS, wote waliokuwemo kwenye ndege hiyo wanahofiwa kupoteza maisha. Ndege hiyo ilikuwa ikielekea katika mji wa Tynda wakati ilipopotea kwenye rada muda mfupi kabla ya kutua. Mamlaka za dharura nchini Urusi zimethibitisha kuwa mabaki ya ndege hiyo yameonekana yakiwa yanawaka moto baada ya kugunduliwa kutoka angani na helikopta ya uokoaji aina ya Mi-8 inayomilikiwa na shirika la usafiri wa anga la kiraia nchini humo. Eneo ilipoangukia ndege hiyo linatajwa kuwa na milima yenye misitu mikubwa, hali iliyohatarisha zaidi juhudi za uokoaji. Ripoti za awali kutoka kwa uchunguzi wa ajali zinaashiria kwamba huenda ajali hiyo ilisababishwa na makosa ya rubani wakati wa kutua, hasa ikizingatiwa kuwa kulikuwa na hali ya hewa mbaya ya uoni hafifu. Uchunguzi wa awali unaeleza kuwa ndege hiyo ilikuwa katika harakati za kupunguza kasi na kushuka kwa urefu, lakini ilishindwa kuwasiliana na mnara wa kuongozea ndege kabla ya kupotea ghafla. Ndege hiyo aina ya An-24 ni ndege ya zamani iliyoanza kutumika tangu mwaka 1950 na licha ya kuonekana kuwa tegemeo katika safari za ndani za umbali mfupi, imekuwa ikihusishwa na ajali kadhaa katika miaka hivi karibuni. Ndege hizi bado zinatumika katika maeneo ya mbali ya Urusi kutokana na uwezo wake wa kutua katika viwanja visivyo rasmi, lakini usalama wake umekuwa ukipingwa vikali na wataalamu wa usafiri wa anga. Mpaka sasa shirika la Angara Airlines halijatoa tamko rasmi kuhusu tukio hilo, huku familia za abiria wakisubiri kwa masikitiko makubwa taarifa za mwisho kuhusu hatima ya wapendwa wao. Serikali ya Urusi kupitia mamlaka ya usalama wa anga imetangaza kuwa uchunguzi wa kina utaanzishwa mara moja ili kubaini chanzo halisi cha mkasa huo na kuchukua hatua stahiki. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa kuzungumza na taifa hii leo kutoa pole kwa wafiwa na kueleza hatua za dharura ambazo zitachukuliwa. Ajali hii imesababisha mshtuko mkubwa nchini Urusi, huku taifa likiingia katika maombolezo kwa wale waliopoteza maisha yao kwenye tukio hili la kuhuzunisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.